Wakati mwingine inabidi tumsaidie kabisa mmoja wetu. Hili nalo litakushangaza. Anasema kwamba yeye anaitwa Davis somebody somebody. Anasema, barazani Ateya na Melody, naomba leo pia mimi mnisaidie. Can you imagine, baba yangu mzazi alinishauri tuanzishe mradi fulani pamoja kwa pesa nusunusu, kisha tutapata faida tugawanye nusunusu. Nikatoa 600,000, akatoa 600,000, tukafanya mradi. Sasa hivi baba yangu amekataa kunipa faida zozote kwa pesa nilizotoa. Naomba ushauri, nisaidieni barazani.
Mwachie.
Anaitwa Daniel.
Mwachie kwa sababu huwezi mshtaki, hauwezi mchukulia hatua, lakini umejifunza. Siku nyingine usiingie kwenye mkataba wa biashara na babako.
Wazazi wengine wana tabia mbaya mbaya.
No.
Ngoja kidogo Ateya. Wazazi wengine wana tabia mbaya mbaya sana. Wazazi wengine wana tabia mbaya mbaya sana, sio vizuri. Kama umemwambia mtoto wako tuanzishe biashara pamoja, kisha tutagawanya faida pamoja, tafadhali fanya hivyo. Kama unataka mtoto wako akusaidie wewe kuanzisha mradi peke yako na uendeleze biashara peke yako ama mradi peke yako upate faida peke yako, mwambie nina hizi pesa na nataka kuanzisha mradi, lakini nitahitajika kuwa na hiki kiwango cha hela, nijazie. Period. Don't make me a business partner then uanze kunidhulumu kwenye profits.
Sasa unajua huyu jamaa anahitaji ushauri. Wachana kulecture hawa wazazi, wachana nao. Katika huku muktadha. Manake Melody, unajua umeambia wazazi stick to your lane. Kama umepewa pesa na mtoto ya mradi, wache iwe ya mradi, sio?
Stick to your words. Stick to your words, not stick to your lens.
No.
Stick to your words.
To the contract.
No, stick to your words, mzazi.
Si ni mkataba.
Stick to your words. Ukisema kwamba nahitaji pesa kwa sababu ninataka kuanzisha huu mradi, uniambie kwamba nitakurudishia faida, tafadhali hata mimi nimejinyima hapa nilipo, nirudishie faida.
Which is? Huyo ni mzazi unasema ama unaongea kuhusu jirani ama ndugu yako?
Ukisema kwamba nisaidie pesa, ukisema kwamba nisaidie pesa nianzishe tu mradi wangu na nisikwambie kwamba ati nitakupea pesa, nitakupa.
Mzazi wako.
Wewe ni my parent, I'll give you. But I tell you know when you put that in my head kwamba I am investing now, tutakuwa business partners, kwamba pia nami nitapata faida, labda niende nikope pesa mahali ndo nikuchangie, alafu uniruke. Hata kama we ni mzazi, I'm only human, Ateya, I'm not supernatural.
Ndio inakuwa this guy forget, forgive and forget.
Yeah.
Hapa hakuna hela. Wewe Musa, wachana na yeye, wachana tu na huyo mzae.
Ni ukweli.
Mwache.
Itakuuma.
Hiyo ishaenda.
Itakuuma sana hizo 600,000 zako. Pole sana, tumsamehe, lakini wazazi jue wakati mwingine mnakosea.